Kutoka Makueni County Senate.
Asante. Happy Sabbath. Happy day. Hebu fanya mkono wako. God is good and all the time. Mimi naitwa Daniel Maanzo na nimekuja na vijana wangu wawili, David na Joseph, kuabudu na nyinyi leo. Mimi ni mtoto wa Pastor Mwadventista. Na niseme ya kwamba kitabu ya Ephesians 3:20 inasema ya kwamba Mungu ameweka nguvu zetu, nguvu ndani ya sisi, nguvu nyingi sana kupitia kwa Yesu Kristo. Niseme namna hii kanisa, hiyo nguvu tumepewa na Yesu Kristo pia ni ya kusaidia uongozi wa nje. Kama wewe umefika miaka 18, tafadhali chukua kitambulisho. Wakati wa kuandikisha kura ukifika, jiandikishe kama mpiga kura. Kama hujajiandikisha na uko kitambulisho, jiandikishe pia, ndio uweze kutumia hiyo nguvu Mungu amekupa kuokoa nchi yetu kupitia kwa kura. Na ikifika kwa kura, enda upige kura. Maanake watu wengi wako na kura lakini hawataki kupiga, na uongozi mbaya ukiingia ndio wa kwanza kulia. Kwa hivyo na encourage kanisa wapenda ambao wanapenda Mungu tufanye bidii kwa njia hiyo ya kura, ndio nguvu ambayo Mungu ametupea tuitumie wakati huo kuleta serikali njema. Niseme kitabu ya Hosea 8:4, hata serikali mbaya wakati mwingine huletwa na shetani, na Mungu anapea watu ile wanaomba. Kwa hivyo ni vizuri tuombe Mungu atupe serikali njema. Na nimwambie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kupitia hicho kitabu cha Ephesians 3:20, Mungu amepea wewe nguvu nyingi sana kusimama na Wakenya na kuondoa mzigo mzito ambao umewekelewa na serikali iliyopo. Kwa hivyo tumwombee Mheshimiwa Kalonzo achukue hiyo nguvu ya Yesu Kristo aokoe nchi ya Kenya. Asanteni sana.
Asante. Last but not least is my brother from Kitui. He's also the Senate Deputy Leader of the Minority, Mheshimiwa Wambua.
Mbele ninaendelea, nina.